Gilly Bonny Online TV.
Moderator kwa kunipa nafasi kwa sababu naondoka na ratiba nyingine. Nitaka kukomenti tu, zaidi ni kutoa ushauri. Hizo mada zilizotolewa mimi sikuwa na text zake. Hiyo model sheria ya vyama vya siasa na tume sina, lakini nimesikia presentation iliyofanywa na Ana. La jumla ambalo nataka kusema kwa vyama vya siasa, nadhani msipoangalia rais anakwenda kwa spidi kali. Mimi nimeona, nilikuwa hapa kwenye mkutano uliopita na niko hapa. Kwanza ule mkutano nadhani uliitwa kwa initiative ya serikali, kwa sababu aliyeanza kuandaa ni msajili. Lakini akaja akakubali kuufungua. Hiyo ilikuwa significant. Na aliyosema yalikuwa anaonyesha ana mwelekeo sasa wa kufanya mabadiliko. Na hapa hapa mengine aliyasema hapa hapa, alimwambia msajili tukiwa hapa, zungumza na hao wenzako, muende mletee mapendekezo tumalize hili swala la mikutano ya hadhara. Alisema hapa, alikuwa anataka mapendekezo. Jana amekuja, ulioona anazungumza ni kwamba anataka apate mapendekezo. Niliwasikiliza last time, nadhani ilikuwa inaeleweka kwa kiwango kikubwa, ilikuwa ni kutoa dukuduku zenu, na baada ya hapo mmekuwa na task force. Kwa hiyo niliamini baada ya kupata task force hamtakuwa tena na mambo ya malumbano, mtakuja na concrete proposals kila mahali. Mnazungumza, mtoe concrete proposals, tuone tunakwenda wapi. Na washauri mfanye hivyo badala ya kuwa tena mna malumbano. Maana kama mkifanya hivyo, mimi naona rais yuko tayari kabisa kufanya mabadiliko. Inaonekana kama bado tuna hangover ya miaka 5. Tutoke kwenye hangover hiyo sasa, tuseme tunachotaka ni hii. Sasa unaposema unataka katiba mpya, useme ni nini hasa unachotaka. Kwa sababu nimewasikiliza mambo mengine mnayozungumza yako kwenye katiba pendekezo mengi. Kwa hayo mlio taja hayo manne yote yamo, labda lile la mgombea huru ndio labda kuna kipengele ambacho labda cha kuangalia, lakini mengine yote yamo mule. Sasa mimi nimesikiliza hiyo jana, sijui sasa niseme mwenyekiti aliyepita ama bado ni mwenyekiti. Zitto alitoa ombi pale kwamba Julai mnatimiza miaka 30 ya vyama vingi, na ingependeza kama sheria ya vyama vya siasa mpya ikiwa imepitishwa wakati ule. Na rais alijibu akasema, mlete, kama haina matatizo inaweza fikiriwa, kama mambo controversial itabidi mfanye mikutano, inawezekana msifike huko. Sasa nimesikiliza, maana nilifikiri aliyokuwa akizungumza ndiyo hiyo ambayo imekuwa presented. Ni vizuri kwamba mnatoa mapendekezo, lakini nadhani pia muwe modest. Ile ya advocacy ni nzuri, iendelee, lakini kwa sasa hivi nadhani tungepata concrete proposals. Mnataka mabadiliko gani kwa kipindi hili? Sasa kama ni sheria nzima, kama alivyosema Zitto, iwapo mnataka sheria mpya ya vyama vya siasa.
Asante sana.
Muone the relevant parts ambazo ni muhimu ndio zipelekwe, badala ya kuja na sheria ambayo itakuwa na mazungumzo marefu, itachukua muda. Hilo moja. La pili, nimesikia kuna mambo fulani fulani mle kama sheria ya uchaguzi. Wakati mwingine nilisema last time, nasema tena, ile ni ya wananchi, sio ya vyama vya siasa. Sheria ya uchaguzi haikutungwa kwa ajili ya vyama vya siasa, ni kwa ajili ya wananchi, ili mwananchi awe na haki ya kuandikishwa apige kura, aweze kupiga kura, kura yake ihesabiwe kwa haki kabisa, ijumuishwe na itangazwe kwenye matokeo. Ni utaratibu huo. Sasa utaratibu ule unataka kitu kinachoaminika, na mkiona hata hiyo tunayosema kwamba uwe na mchakato wa kutoa watu fulani fulani, kinachotafutwa ni integrity. Sasa mkileta uwakilishi mtakuja kukwama, maana mkileta uwakilishi wa makundi, mwisho mtakuta mna baraza, sio tena, sio kikundi cha kuteua. Maana kama ni interest za watu mbalimbali, mchukulie ni ya kila Mtanzania, awe mwanamke awe mwanamume awe kijana awe mzee au mtu kamili ama mlemavu, wote wanatengenezewa sheria ya kuwezesha kutumia haki yao. Mengine yale ni utaratibu tu, kwa sababu sheria huwa una sheria, una kanuni na taratibu. Sasa yanayotokea ukifika kama kujiandikisha, kupiga kura, kama ni mlemavu ama mzee, yale ni ya taratibu, lakini unataka yale ya msingi. Kwa mimi nitaka kushauri hiyo, tumefikia stage, mimi naamini kabisa Rais yuko willing kuleta mabadiliko, ametoa mawazo yake. Mimi sio kwamba yote nakubaliana naye, lakini nimekuwa encouraged kwamba ame open up hii. Sasa msiendelee kuwa mnalalamika, mtoe hapa mapendekezo ambayo task force itayafanyia kazi, yaende kwa rais ili tuweze kupata uamuzi mapema.
Asante sana.
Baadaye nitakuja niombe, sijui ni nani, ni kwenye kituo, niangalie hizo sheria ambazo mmetayarisha, kama kuna comment naweza kuwapa, lakini langu ilikuwa ni hilo. One, mwende haraka kama ya rais. Pili, muwe modest katika maana haya mengine nilikuwa nayasikia, tuliyasikia yalitolewa wakati tunakusanya maoni, lakini tulikusanya pale ambapo ilikuwa uone kuna uwakilishi unatia hivyo, pale ambapo unataka lengo ni integrity. Mtaona kama lile jopo unateua watu walio na integrity, lakini sasa ukileta vyama vya sheria, wawakilishi wa vijana, wawakilishi wa wanawake, maana unafanya sasa watu waende pale waache kufikiria integrity, wafikirie representation. Tutenganisha haya mawili. Nitaka kusema hilo tu. Asante sana.
Asante, asante sana. Asante sana. Nitarudi huku, nitaendelea kama vile ambavyo nilionyesha mara ya kwanza. Karibu.
Nashukuru mwezeshaji. Kwa jina naitwa Mwanaisha Mndeme, ni katibu wa Ngome ya Vijana Taifa wa chama cha ACT Wazalendo. Kwanza naomba nianze kwa kuwashukuru Legal Human Center pamoja na TCD na Twaweza kwa kuweza kutuletea mapendekezo ya mabadiliko haya hizi sheria. Mimi nitajikita katika kutoa mapendekezo yetu kwa pamoja, ambapo nitaanza na sheria ya vyama vya siasa, sheria ya uchaguzi pamoja na ushiriki wa wanawake kwenye hizi sheria. Nikianza na sheria ya vyama vya siasa, tukiangalia section 25 ya hii sheria inaongelea kuhusu jeshi la polisi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.